Hey, ni aje watu wangu manze, Ray P Paul hapa manze. Kama mko fiti, pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. So guys, manze, sijui ni good news kidogo juu unajua ni good news. Beka alikuwa ametoroka na do ya Mr. Eugine, lakini good news ni daktari alimleta, but hataki kuadmit alienda nayo. Yaani inakaa ni kama analazimishwa kuambiwa, anawekwa maneno kwa mdomo. But guys, mimi acha niwashow kitu moja. Justice lazima itapatikana. Na Beka, kama unaweza kuwa uko mahali na uone video yangu, mi nakupea tu advice kama brother yako ama mtu yote yule mwenye unaweza kutana naye kwa barabara. Wacha kiburi, kiburi hakuna place inapelekanga mtu, hakuna. Kama kunayo mi sijui, but mimi ile kitu najua ni kiburi hakuna place inapelekanga mtu. Do ya wenyewe umekula, hutaki kuambiwa, yaani wewe ndio sasa umekuwa star, eh? Ndio unajua umekula do saa like, nitaambiwa nini sasa? Si mimi ndio niko na pesa? Si mimi sasa ndio, hey, jameni. But end of the day utakuja kulia na usilaumu mtu. Sisi sasa tunakupea tu advice hapa hivi, tunajaribu kuongelesha kama mtu, kama binadamu, like wewe unataka kujifanya sasa umekuwa sijui tutasema aje. Hata Iri Ruto basi. Hata kama ni mbaya, si ni mbaya of course, but hey, jaribu kubadilika sister yangu. Jaribu kubadilika. Hii maisha haitaki kwenda vile unaenda hivyo. Angalia sasa hii maisha ya Kenya vile inaenda. Wewe uko pale unataka pia kurudisha pia hiyo Kenya bado nyuma. Wakati sisi tunafightia justice ya mtu, baada tu like si ati ni kitu hauna ama kama umekula, si ukuje tu mwambie. Si ni bwana, si alikuwa bwanako. Kuja tu mwambie, mtasikizana, nani anakosanga kuelewa. Na huyu jamaa ni mpole manze. Si ati nini, huyu jamaa ni mpole. So like huwezi niambie, huwezi ni confuse uniambie huyu jamaa ati wewe sijui atakupiga, sijui ni hata akikupiga like hata like hakuna sheria inasema mtu apigwe. Okay. But mbona ukule do ya mtu na utaki kudisappear nayo hivyo na bado unajifanya kiburi? Umeenda tunakupigia simu uchukui call. Daktari amefanya vitu zake pale 1 2 1 2 ndio umekuja. Umekuja umeleta kisirani, unataka kupiga kila mtu. Wewe ndio sijui utasema wewe ndio Rambo. Unataka kupiga kila mtu. Lakini mimi nakuassure tu, lazima mali yenyewe itarudi na hakuna kitu ingine ita happen. Lazima tu mali irudi. Wewe hizo vitu zote unafanya, hizo vitu za ujinga hapa hivi ati sijui unataka kubembelezana sijui nini nini. Mimi nakuassure tu. Nakuassure lazima utarudisha mali ya wenyewe. Hakuna kitu ingine mtaongea na msee ama hakuna kitu utaongea mahali ikose kusikizwa. Kitu ya maana ni rudisha mali ya wenyewe, ambie bwanako mwenye alikuwa bwanako, pesa yako ndio hii hapa, sikujua ama nilifanya juu ya mtu fulani kunidanganya. Guys, mimi sina story mingi ya kuongea hapa hivi. Ile kitu nataka tu ni usaidizi pia kutoka kwenu. Ile support mtatupea pale kucomment pale chini, hizo maswali zenye mtaka tuulize, tutauliza. Na kama kuna advice yote manze, mimi husemanga kama kuna advice siwezi kufungia nje. Make sure na comment pale chini, tunajua ni nini tutafanya. Make sure kama uko na kitu yote na wasichana wenye mko Gulf, jameni. Jameni, jameni, nilikuwa nataka kusahau hii. Mnapatanga wapi hiyo nguvu? Na wanaume wenye mko Gulf bado, mnapatanga wapi hiyo nguvu? Hamna mtu wa familia? Ama pia wewe atawakula? Si mfungue basi makao mkiwa mnajisivia wenyewe. Kuliko unafanya kitu na jimess. Eh? Guys, mimi sina story mingi ya kuongea. Wacha niachie hapo kwa leo. Na nashukuru sana kwa wale wananisupport, kwa wale wananipea advice. Yaani nawapenda sana manze. Mimi sina ubaya na mtu yote. Mimi nakujanga tu hapa kuongea kidogo. Najua nimepotea sana lakini mimi ndio nimerudi. Shukuru Mungu bado amenipea uhai. Na kwenye wenye mko bado manze, tuendelee kuombeana mazuri na tuendelee kuombeana zaidi. Mungu azidi kuwa na nyinyi. Guys, shukrani, make sure una subscribe, make sure una comment, make sure una like, make sure una share. Na kama hujaenda kuwatch kwa Brighton the PL, make sure unaenda pale kwa Brighton the PL, unawatch pale hii video ndio ujue nini Ray anaongelea hapa. Napenda sana wasee. Bye bye.